Ya, asante sana watazamaji wetu. Moja kwa moja tunakuletea taarifa hii ambayo imethibitishwa na Mamlaka ya Mpira wa Miguu Tanzania, Bodi ya Ligi, yani na TFF, kwa namna ambavyo mara hii dabi ya Kariakoo imekuwa ni dabi ya tofauti sana, dabi ambayo inaleta sasa marefali wageni. Nadhani hiki kilikuwa ni kilio cha muda mrefu ili kuondoa sintofahamu katika michezo mikubwa ambayo imekuwa ikizihusisha klabu kubwa ikiwemo Simba na Yanga. Sasa taarifa ambayo tunakuletea katika matangazo ya kupitia Costa TV, kama tulivyokuambia, tukiwa kwenye gari tunakupa taarifa, tukiwa majumbani tunakupa taarifa popote pale. Leo nipo katika maeneo fulani fulani na washikaji tunapiga story, lakini tukasema ngoja tukuletee taarifa hii. Sasa waamuzi ambao wamependekezwa kuchezesha dabi ya Kariakoo ni hao wafuatao ambao tunakuletea hapa. Yupo Amin Mohamed Amin Omari, mwamuzi wa kati huyu kutoka pale Egypt. Na mwanzoni tunakumbuka kwamba mwamuzi wa kati alitajwa kuwa Arajiga, lakini sasa hivi basi mambo yamekuwa tofauti kwake. Badala yake atakuwa Amin Mohamed Amin Omari, huyu ni raia wa pale nchini Misri ambaye kuna michezo mingi sana mikubwa amechezesha. Kwa hiyo hapa tunawapa credit sana bodi ya ligi ama TFF kwa kuthamini mchezo mkubwa huu wa maamuzi ama hatima. Lakini assistant referee ni Mohamed Ahmedi Abo El Rego, huyu pia ni Muegypt, na lakini pia anasaidiwa na referee namba 2 Samir Gamo Sadi Mohamed, naye pia ni Egypt, bila kusahau official Mohamed Marus ambaye pia ni Muegypt, bila kumsahau referee Asenso ambaye pia huyu ni Ali Mohamed Msomalia huyu. Kwa hiyo hawa ndio waamuzi ambao wataichezesha dabi ya Kariakoo kesho kutwa pale kwa Mkapa Dar es Salaam, kuweza kutoa hatima kwamba yupi anaweza akawa mbabe kwa mwenzake. Kama tulivyokuripotia hapo mwanzoni taarifa zetu kwamba mchezo huu unagusa hisia za mashabiki wengi. Yaani sasa hii imekuwa sio dabi tu ya Tanzania Simba na Yanga, badala yake imekuwa ni dabi ya Afrika, kwa sababu ukiangalia mpira wa Tanzania umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. That's why tunasema kongole sana kwa bodi ya ligi. Lakini watu wengi wanasema huyu Amin Mohamed Amin yeye ni refa wa namna gani? Tumzungumzie huyu refa wakati, mwamuzi wakati, ambaye watu wengi wamekuwa wakizungumza kama Kagoma atafanya kile ambacho ameendelea kukifanya. Tunakumbuka juzi tu pale visiwani Zanzibar katika kombe la shirikisho barani Afrika, yeye alimkwatua mchezaji wa Berkane na mwisho wa siku akapata red card. Sasa kwa mchezo huu kuelekea dabi ya Kariakoo, kama Kagoma atakuwa na mchezo wa namna ile, ni dhahiri shairi kwamba hatomaliza mechi. Tunawapa tahadhari tu mchezaji kama Kagoma ambaye mara nyingi amekuwa akicheza rafu za hapa na pale, inabidi achunge sana kitu ambacho atakifanya katika mchezo huo. Lakini mbali na huyo pia tunampa tahadhari Khalid Aucho kwa Young Africans, ambapo naye pia amekuwa na michezo ya rafu za hapa na pale. Wachezaji hawa kwa mchezo, kocha kama huyu, refa kama huyu Amin Mohamed Amin, yeye ni refa ambaye sehemu ya mguu ukiingiza mguu vibaya ukakosa mpira anaamua, na sehemu ambayo utakuwa umejiangusha anaamua. Sasa mchezaji kama Kibu Denis Kibdenga pia atakuwa katika mazingira hatarishi sana, kwa sababu Kibu Denis yeye amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akijiangusha, hususan akitafuta sehemu za penalty, mkwaju penalty uwekwe. Lakini vile vile pia Jean Zoa naye inabidi achunge sana. Huyu Amin Mohamed ni refa ambaye akisimama kati ni zaidi ya Arajiga. That's why tunasema kongole sana bodi ya ligi, kwa sababu kwa maamuzi haya, maana yake kwa kinachotokea hatutasema kwamba oh, si refa kampendelea Yanga ama refa kampendelea Simba, badala yake mpira utaamua. Kwa hiyo tuseme kwa mchezo huu mimi bado nasimama kwamba kama Simba watachanga vizuri karata zao ama Young Africans watachanga vizuri karata zao, basi ni wazi kabisa lolote litaweza kutokea. Lakini tangu mwanzo, narudia tena, tangu mwanzo nimesisitiza kwamba Simba ataenda kuwa bingwa. Najua kuna watu watatukana sana hapo chini, watasema kwa namna gani bwana generator unazungumza Simba ni bingwa? Bingwa kivipi? Simba atakuwa bingwa kwa sababu kuelekea kwa mchezo huu yeye hana cha kupoteza, badala yake atakuwa ni cha msingi zaidi kupata alama tatu muhimu. Akipata sare maana yake Simba amekosa ubingwa. Akifungwa Simba amekosa ubingwa. Ana plani moja tu, plani ambayo ni ya kupata matokeo, kupata alama tatu mbele ya mtani wao Young Africans. Lakini Yanga wao wana plan kama mbili, maana yake kupata suluhu yoyote ama sare ya namna gani, kufungana ama kutofungana, lakini vile vile pia kupata ushindi. Otherwise kama akifungwa atapoteza ubingwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaleta tension kubwa sana kwa mashabiki katika Tanzania mbalimbali. Juzi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja yupo kule Ireland, akasema yeye pia Anafuatilia mchezo huu, lakini pia tukipo na wadau wetu pale Manchester pia wanasema wanafuatilia mchezo huu. Sasa watu wa maeneo mbalimbali nadhani itakuwa ni patashika. Dabi ya Kariakoo si mchezo. Ukifuatilia kule China, kina Saidi Swaidi wako kule nchini China, nao pia wanafuatilia katika matangazo ya Costa TV. Wanasema mambo yatakuwa vizuri sana kama tu Simba itawapa furaha ama Yanga itawapa furaha. Sasa mimi niseme kwa upande wangu, nazungumza tena, hakuna tusi jipya ambayo nitatukanwa mimi labda nikasirike. Watu wa Yanga, ni wakati wenu mara hii kumwaga machozi ya damu. Mnaenda kugaragazwa vibaya kwa Mkapa Dar es Salaam. Yule Jean Shazowa, Elie Mpanzu, sioni mchezaji yoyote pale Young Africans ambaye anaweza akafanana na quality ya Elie Mpanzu. Wachezaji wa Yanga asilimia kubwa ni wazee, umri wao kina Zupa Kome amezeeka, wale wastaafu, wale wa pension kabisa. Lakini vile vile ukimtazama mchezaji kama Clatous Chota Chama, kwa nini alitimuliwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu walimuona ameshachoka Clatous Chama. Wana mchezaji sasa hivi Jean Charles Ahoua amepiga goli 16 mpaka sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ana assist ambazo hakuna mchezaji yoyote ambaye amefikisha assist. Ukija kwa Pin-Pin Camara, ndiyo golikipa mwenye clean sheet 19. Sasa amefikia rekodi ya Aishi Manula ambaye tunazungumza hivi tunavyoeleza kwamba tayari taarifa za chini kabisa kupitia Costa TV kwamba amesinya kandarasi pale Azam FC. Poleni sana watu wa Yanga, ninaamini kabisa mchezo utakuwa mzuri sana kwa Simba. Ndio.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.